Baba wa mbinguni, ninakushukuru asubuhi ya leo kunijalia neema ya kuamka nikiwa mzima. Tena Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya ndugu na dada ambao wanapatikana kwenye grupe hii, wote ambao umeandaa mioyo yao kuweza kulisikiliza neno lako. Na kama kawaida, e Baba, ninajikabidhi mikononi mwako ili kwamba maneno yote yatakayotoka kinywani mwangu yawe yametokana na wewe, yakisukumwa na Roho wako Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu mkuu na kiongozi wetu katika hali zote, huyu ambaye atatuongoza katika kweli yote. Basi e Baba, kwa wakati huu ninapotaka kulizungumza neno lako, ninahitaji neema yako sana iwe juu yangu, ili kwamba kila nitakachokifanya nikifanye katika nguvu zako na katika ufunuo wa Roho wako Mtakatifu. Basi naomba neema hii pia kwa msikilizaji anayenisikia kwa wakati huu, ili kwamba tangu mwanzo hadi mwisho, basi utukufu wako tu ndio uonekane, na wewe Mungu tukuke katikati ya watu wako. Saidia ndugu zangu ambao wanapatikana katika sehemu mbalimbali, sehemu ambazo zinapatikana na shida na matatizo kama ulimwengu ulivyo siku hizi, ulimwengu wa shida. Wengine wako katika vita, wengine wanapigwa kwa maisha magumu, wana njaa, wengine wana matatizo mbalimbali, wengine wagonjwa. Baba, ninaomba neema yako iwafikie ndugu zangu mahali popote walipo. Na kama ninavyoamini Baba, wewe unakwenda kuwatendea mema wale ambao hawajakujua wewe bado, ili kwamba wapate kugeukia, wapate kukuinulia macho, kwa maana hakuna msaada mwingine wanaweza kupata isipokuwa ni kwako. Basi e Baba, wewe unayewajua walio wako na unahakikisha ya kwamba unawalinda vizuri, basi acha e Baba ulinzi wako uonekane juu ya hao haswa walio kwenye shida na matatizo mbalimbali, na hao ambao hawajakujua e Baba, wajalie neema, ili kwamba wakilisikia neno lako basi wasifanye mioyo yao kuwa migumu. Acha neema yako hiyo e Baba iwe juu yetu sisi sote tangu mwanzo hadi mwisho wa kuliongea neno lako, neno la uzima, neno ambalo lina nguvu za kuokoa, neno ambalo linaweza kufufua hata waliokufa. Basi e Baba, acha ukalitimize neno lako sawasawa na mapenzi yako. Halafu sifa zote, heshima na utukufu vikurudie wewe Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Ya ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu sana nyote katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama kawaida yetu, basi muda huu tunakuja kuzungumza neno la Baba, na tunapoliongea neno la Bwana sio kwamba ni mambo ya kawaida tu, wala hatuliongee kutokana na ujuzi tulionao, hatuliongee neno la Bwana kulingana na vile tulivyofunzwa ama tunavyotaka, lakini katika yote tunajinyenyekeza chini ya mkono wa Bwana ili kwamba apate kutuinua na kututumia kama atakavyo yeye mwenyewe, kwa maana huyu ndiye anajua kile kinachofaa katika maisha ya ndugu fulani, maisha ya dada fulani. Basi mahali ulipo ndugu yangu kwa wakati huu, basi acha moyo wako uwe wazi ili kulipokea neno la Bwana. Na mimi niko tayari kabisa kumruhusu Roho Mtakatifu kuniongoza na kunitumia kama atakavyo kwa muda huu. Basi neno ambalo tunakwenda kulizungumza siku ya leo ni neno ambalo, ama ninaweza nikasema kichwa cha neno hili ni kwamba kuiga sio kukopi. Kuiga sio kukopi. Labda unaweza kuwa hauelewi sana ninamaanisha nini kwa wakati huu, lakini pamoja na kusoma maandiko hapa utaelewa kabisa kile ambacho ninamaanisha ama kile ambacho tunakwenda kuongea. Ninasema kuiga sio kukopi, lakini tusome kwanza katika waraka kwa Waebrania, waraka kwa Waebrania sura yake ya 13 mstari wa 7. Inasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Ninarudi tena kusoma.
Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Unajua kuna kuchunguza sana, kuna kuchunguza, lakini pia kuna kuchunguza sana. Hapa kinachohitajika ni kuchunguza mwisho wa mwenendo wa hao ndugu waliotutangulia, hawa mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema wazi, tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Halafu hao waliotutangulia maisha yao yanaonekana wazi katika Biblia ama katika maandiko matakatifu. Tunaona maisha yao, mwenendo wao, walivyoishi, walivyofanya, hii tunaona. Lakini sasa kwa mwisho anasema igeni imani yao, igeni imani yao. Unajua hawa ni watu kabisa ambao wamehesabiwa haki mbele za Mungu kwa sababu tu ya imani. Imani waliokuwa nayo hiyo inabidi sisi tuiige hiyo imani, kwa maana njia ya wokovu ni moja tu, ni kumwamini Bwana Yesu. Na mwenye haki wa Mungu anachohitaji kufanya ni kuishi kwa imani. Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani. Hawa ndugu zetu waliotutangulia walijua siri hii ya kwamba inabidi waishi kwa imani ili kwamba mwisho wao upate kuwa mzuri. Unajua mafikiri yetu, na hii ni hali ya kawaida kwa mwanadamu. Mtu ana mbinu nyingi, anaweza kafanya hata mambo ya ajabu bora tu apate kufikia malengo yake, na anavyovifanya anafikiri ya kwamba hivi ndivyo vitamfanya apate kuyafikia maisha mazuri. Unajua mtu akienda kuiba mali ya watu, mawazo yake yanamwambia kwamba atakuwa tajiri, halafu ataishi vizuri. Mtu ambaye hana hekima, hana akili, hana Mungu ndani yake, mtu anaweza kafikiri mambo hayo kwamba akifanya hivi atapata maisha bora zaidi. Lakini ndugu zetu waliotutangulia hawakujali maisha yao, kwa sababu walijua siri, walijua chemchemu ya uzima. Najua Adamu kitu alichokifanya ni kwamba amemgeukia Mungu, akamgeuzia mgongo, yaani mtu akaacha Mungu. Na ijapokuwa huyu Mungu ndiye chemchemu ya uzima, hakuna uzima isipokuwa kwa Mungu. Lakini mwanadamu yeye alifikiri ya kwamba akiishi maisha yake, hapo ndipo atakuwa na maisha mazuri, hapo ndipo atakuwa sawa kabisa. Halafu mwanadamu akawa anamsikiliza huyu mwovu, huyu mjanja shetani, akampeleka katika njia zake, na mwanadamu akapotea. Lakini Bwana kwa sababu ni mwingi wa rehema, ametutafuta mpaka mahali pale ambapo tulikuwa tumepotelea, yeye akaingia. Najua sisi tulikuwa hatustahili kitu kingine isipokuwa kifo tu. Halafu na yeye akaja akatukuta katika hali ile ya dhambi, katika hali ya mauti, akakubali kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Huu ndio ukombozi ambao tumepata kutokana na Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa ndugu hawa waliotutangulia, hawa ambao wametufundisha neno la Bwana, hawa ambao wamefunuliwa neno la Kristo, hawa ambao ni mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, wakaleta ujumbe, wakaleta maneno ya Mungu na wakayaandika kwenye kitabu, ili kwamba sisi ambao tumepatikana katika nyakati hizi za mwisho tupate angalau kumbukumbu, tupate kujua ni kitu gani kilifanyika miaka 2000 iliyopita. Ndugu yangu mpendwa, unajua kile ambacho kimefanyika hapo msalabani. Wengine wanaona tu mtu ambaye ananing'inia msalabani, lakini hawajui katika hali ya rohoni, hapa ndipo palikuwa utimilifu wa wokovu wetu.
Unajua shetani yeye alijisifu sana, kwa maana alijua mshahara wa dhambi ni mauti na wote wametenda dhambi. Lakini sasa hakujua ya kwamba huyu Mungu wetu amechukua watu wote. Biblia inasema amechukua watu wote akawakusanya pamoja katika uovu, ili kwamba apate kuwasamehe wote pamoja. Unajua katika Adamu watu wote wamepotea. Katika Adamu huyu wa kwanza watu wote wamepotea, lakini Mungu alijua wazi ya kwamba kuna Adamu wa mwisho ambaye atakuja kuukomboa ulimwengu. Halafu Mungu naye ametumia njia ile ile, kama vile watu walivyopotea katika Adamu wa kwanza, na ndivyo watu wamehesabiwa haki ama wamepewa ukombozi kupitia Adamu wa mwisho, yaani Yesu Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu wapendwa, ninakuja kukutayarisha tu kwa sababu ninajua Roho Mtakatifu ndiye kiongozi na ndiye mwalimu mkuu. Mimi ninakuja tu kuamsha dhamiri zako. Mimi ninakuja tu kukutia changamoto ili kwamba utakapolisikia neno la Bwana, Roho akiongea ndani yako, basi usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Acha niongee na watumishi wa Mungu, ndugu zangu mlio wengi kwenye grupe hii. Acha niwasihi sana msikilize kwa makini neno ambalo ninakwenda kusoma wakati kama huu. Ninakwenda kusoma katika Samueli wa kwanza. Nakwenda kusoma katika Samueli wa kwanza sura yake ya 17, halafu naanzia mstari wa 32 na kuendelea. Hapa ninasoma kuanzia mstari wa 32 ama 32, nasema, Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilistia huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilistia huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilistia asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilistia huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilistia alipotizama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata Umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli, uliowatukana. Ninarudi tena kusoma mstari wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia mzima wajue ya kuwa yule Mungu, wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Hapa acha niishie hapo. Ni habari ambazo mnazielewa sana, na ninapoongea habari hizi ninamaanisha jambo moja. Ninataka tu uelewe kwamba huyu Mungu wetu haokoi kwa upanga wala kwa silaha za kibinadamu kama tunavyovijua. Unajua, Mfalme Sauli huyu alikuwa ni mpiga vita sana. Huyu ameshinda majeshi mengi, lakini sasa ikaonekana siku moja silaha ambazo alikuwa akizitumia kushinda mataifa mengine, kwa Wafilistia, wakati huu akashindwa. Na alipokuja Daudi kijana mdogo tu, akamwambia mfalme, mimi niko tayari kupigana na huyo shujaa Goliati. Alafu Sauli hakukubali kabisa kama hii inawezekana, lakini mtoto kidogo, kijana tu, amempatia ushuhuda jinsi gani Mungu wake aliweza kamuokoa na kucha za simba na dubu. Alafu akasema, mimi nitakwenda kupigana na huyu Mfilistia, huyu ambaye hakutahiriwa. Nitapigana naye na hakika nitamshinda, kwa sababu Mungu aliyeniokoa katika mikono ya ama katika kucha za simba na za dubu, basi Mfilisti huyu asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao. Mfalme akawa kama anatiwa moyo kidogo. Halafu akamwambia Daudi, basi acha nikuvike mavazi yangu, nikupatie silaha zangu, halafu uende ukapigane. Daudi alipojaribu kuvaa mavazi ya mfalme na kuchukua silaha zake, basi akajisikia kwamba hawezi kabisa. Ni kama Roho Mtakatifu amemzungumzia akasema, je, uliposhinda dubu na simba ulikuwa umevaa mavazi haya? Achana na mambo hayo, mwambie mfalme Kwamba wewe hautatumia silaha zake, bali wewe utatumia silaha uliopewa kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yangu mpendwa, kwa siku ya leo ukinisikiliza, ninaamini ya kwamba unaanza kuona kwamba hiki kichwa cha somo letu nilichokileta kusema kwamba kuiga sio kukopi. Hapa sasa unaanza kuona utofauti wa mambo. Unaona, Daudi angeiga mambo ya Sauli, kweli Daudi asingeweza kumuua Mfilistia. Lakini sasa Daudi anakwenda katika hali ile ile ya kawaida yake, akiamini Mungu ambaye amemuokoa wakati ule, hata sasa bado angala anaweza kumuokoa. Hii imani ya Daudi ilimfanya Mfilistia shujaa ambaye alizoea vita ashindwe na awawe kwa njia ya jiwe ndogo tu. Halafu Mfilistia akakufa na taifa la Wafilistia lote likateketea. Basi ushindi ukapatikana katika nchi ya Israeli kwa sababu kuna mtu ambaye alitumia njia ya kawaida. Unajua, wanadamu hatupendi kutumia njia ya kawaida, bali tunapenda kuigaiga. Tunapenda kutumia mambo fulani. Akili zetu zinatuongoza. Unajua, wakati fulani nilifanya hivi, halafu na leo ninataka nifanye vile vile nilivyofanya, halafu na hiki kitu kitatendeka. Ninakwambia ndugu yangu, unaweza ukaaibika. Haswa hapa naongea na watumishi wa Mungu ambao wanachukua njia za Mungu kama njia za kawaida. Hapana, Mungu wetu hazihakiwi. Hauwezi ukamzoea Mungu. Mungu ndiye mtendakazi, Mungu ndiye Bwana, Mungu ndiye anaamua mahali hapa itakuwa hivi na mahali hapa itakuwa hivi. Kama Mungu aliwahi kukutumia kwa njia hii, usiichukue kama kawaida, eti kwamba kila wakati nitakuwa nikifanya hivi basi na muujiza utatendeka. Haiwezekane. Mungu aziakiwe ama achukuliwe kikawaida. Mungu ukitaka kutembea na yeye, basi inabidi umwamini. Mwachie uongozi, yeye ndiye anajua atakachokifanya hapa. Alichokifanya huko basi yeye anajua, na atakachokifanya hapa yeye anajua, atakachokifanya kule yeye anajua. Basi sisi tunaombwa tu kumwamini yeye, ili kwamba tumwachie ule utukufu wake, tumwachie umungu wake. Yaani Mungu ni Mungu. Mungu hachangii utukufu wake na mtu awaye yote, na njia za Mungu ni kuu sana kuliko njia za wanadamu. Kadiri mbingu na dunia vinavyotengana, hivyo ndivyo ujuzi wa Mungu, akili ya Mungu, njia za Mungu zina utofauti sana, ama zinapishana sana na njia zetu za wanadamu. Basi Sauli alifikiri ya kwamba akimuvika mavazi yale, hapo ndipo atakuwa amempatia kabisa silaha ya kuweza kumshinda Mfilistia. Lakini hii isingeliweza kufanya kitu chochote, bali Daudi alienda jinsi alivyo. Kama Mungu alivyomuuliza Musa, anasema, Musa, wewe una nini? Akasema, sina chochote isipokuwa hii fimbo yangu tu. Akasema, hiyo hiyo ulichonacho ndicho nitakachokitumia. Basi tupa fimbo yako chini, na alipoitupa chini tu ikageuka nyoka. Basi Mungu anakwenda kutumia kile ulicho nacho, na wewe ukitaka kumwendea Mungu usimwendee na mambo ya mtu mwingine. Ukitaka kufanya kazi ya Mungu usiige alivyofanya mtu mwingine. Sisi tunachokiombwa tu kuiga ni imani ya wale waliotutangulia, yaani kumwamini Mungu. Unakwenda haujui utafanya nini. Kumbuka huyu nani, huyu ni nani? Gideoni. Gideoni huyu alikuwa ni mwoga sana. Gideoni yuko anatwanga ngano. Lakini sasa akiwa amejificha mahali wala wasimuone, Wamidiani wasimsikie. Akitwanga ngano kwenye kisirisiri. Halafu Bwana akamjia akamwambia, ewe shujaa. Gideon akashtuka, sasa mimi shujaa, mimi mwoga, najificha mahali hapa ili wasinisikie, wasinione. Yesu unaniita mimi shujaa kwa njia gani? Je, unaniziaki mimi? Mungu anasema hapana, wewe ni shujaa, nenda pamoja na Una nguvu zako ulizo nazo, hizo nguvu zako unazozidharau, wende na hizo, mimi nitakuwa pamoja nawe. Basi kumbuka, Gideoni ameshinda Wamidiani akiwa na watu 300 tu, na silaha waliokuwa nayo ni vibuyu tu, ndani yake wanaweka mienge ya moto. Yaani kwa kupiga kelele tu na kuvunja vibuyu, basi watu wakakimbia, wa Midiani wakashindwa, kwa sababu njia za Mungu ni tofauti na njia za mwanadamu. Ndugu yangu mpendwa, ninataka kusihi ili kwamba tangu sasa achana na mbinu, achana na mipango yako, acha kujifananisha na mtu mwingine. Wewe uwe jinsi ulivyo. Tumia kile ambacho Mungu anakujalia. Usitafute kuiga mambo ya mwingine. Wewe ni mhubiri, usitafute kuwa mchungaji. Wewe mchungaji, usitafute kuwa mtume. Wewe mtume, usitafute kuwa nabii. Yaani kila mtu ameitwa na Mungu kwa njia yake. Na katika kuhubiri kwetu, unajua hawa wote, ikiwa mtume, ikiwa nabii, ikiwa mchungaji, ikiwa mwalimu, mhubiri, wote wanatumia ni neno la Bwana. Kila mmoja anakwenda pamoja akiongea sawasawa na neno la Mungu alilopewa. Basi katika kuongea sio lazima ukopi na kupaste. Yaani usiige, usiige na yaani kuiga sio kukopi. Ukiiga kwa mtu basi afadhali uige imani yake. Umtegemee Mungu kama vile yeye alivyomtegemea Mungu. Lakini ukitaka kufanya sawasawa na jinsi alivyofanya yeye, ndugu yangu, umeshindwa tayari. Umeshindwa. Nakumbuka wakati nilikuwa bado kijana, ningali ninaokoka miaka zaidi ya 30, nilikuwa nikifuatilia sana mafundisho ya watumishi wa Mungu. Nina radio kaseti, halafu nina hizo kaseti za nani za zamani. Unajua hatukutumia hii mambo ya CD, hatukutumia hiyo flash disk, hatukutumia. Yaani ilikuwa ni hayo mambo, matumizi ya zamani mnayajua ninyi. Halafu nilikuwa na tapes mingi za kaseti hizo za mahubiri ya wale wakina T.L. Osborn, nilikuwa na wakina Hankins, nilikuwa na mafundi ya kina Bonnke, yaani nina mafundisho mengi hapo. Sasa nikiwa nawasikiliza, na mimi na kopi kabisa, nasema na mimi nitaongea hivi, nitafanya hivi na hivi. Jamani, T.L. Osborn, unajua ni watu ambao walikuwa wanavuma sana miaka hiyo yetu ya miaka ya 70 na kitu. Yaani mimi nikakuwa ninafuatilia mafundisho yao. Nasikia wakina Billy Graham, yaani najaribu kuigaiga wanavyoongea, maneno wanayoyasema, na mimi ninayarudilia. Alafu ilikuwa ikinitatiza kweli. Nafanya hivi lakini haishiki. Sasa mbone hao watu wamehubiri maelfu ya watu wakitumia maneno haya, mbone na mimi nayatumia lakini hakuna anayenijali? Hata kujali namna gani? Na wewe unakopi, wewe unaigaiga tu wengine. Haukupokea neno kutoka kwa Bwana. Hakuna ufunuo wa Roho ndani yako. Sasa utasaidia watu namna gani? Jamani, tumekwenda kwenye seminars nyingi, mikutano ya Injili, mafundisho, sijui uende chuo cha Biblia, alafu nakuja na maneno tu ambayo yanajaa kichwani mwako, lakini ndani yako hamna kitu. Sasa utapigana vita je? Utashinda namna gani? Ndugu yangu, inakwambia kama tunavyoishi basi na tumtegemee Mungu. Unajua Daudi ni mtu ambaye siri ya ushindi wake ilikuwa ushuhuda wake.
Alijua jinsi alivyotembea na Mungu. Wakati fulani alipopambana na simba, akapambana na dubu, akawaua kwa msaada wa Mungu. Alafu alimtegemea Mungu kwamba anaweza akamuongoza pia jinsi ya kufanya ili amshinde Mfilistia, na hapa kweli alimshinda. Basi katika maisha yetu ya kila siku inabidi tuhakikishe ya kwamba tunaongozwa na Roho wa Mungu katika yale ambayo tunayafanya. Hii ni bora zaidi kuliko kutumia yale maneno ambayo tumezoea kusikia, yale ambayo tumeigaiga, tumekopi kwa watu. Hii haitatusaidia kitu kabisa. Kwa siku ya leo ninakutakia ndugu yangu usikilize vizuri kile ambacho Roho wa Mungu anakunongoneza. Fanya kile ambacho Mungu anakusukuma kufanya. Hapana kufanya mambo kutokana na akili zako wewe binafsi, akili zako mwenyewe. Achana na mambo ya wengine. Vua mavazi ya Sauli, chukua mkoba wako, chukua fimbo yako ya kichungaji, basi tafuta majiwe kama Bwana anavyokuongoza kufanya. Basi topito yako hiyo ulionayo mkononi ndiyo Mungu anaweza katumia ili kumwangusha Goliati. Lakini bila hivyo, ninakwambia ndugu zangu, tutachosha watu wa Mungu tukiwaambia mapokeo ya wanadamu, halafu haitawafalia kitu, kwa sababu sisi wenyewe hayakutufalia kitu. Unajua, jambo ambalo halikukusaidia wewe hauwezi kulitumia ili usaidie mwingine, haina maana. Ndugu yangu, tuhakikishe kwamba kwanza tumeshinda adui aliye ndani yetu, ambayo ni asili yetu. Unajua tabia ya kibinadamu. Huyu ndiye adui wa kwanza wa mtu. Kabla haujapigana na Goliati, hakikisha ya kwamba wewe umeshinda kwanza mawazo yako, umeshinda tabia yako, umeshinda mazoea yako. Basi kubali kwanza kutia chini, kubali kwanza kuvua yale yote ya kiakili, ya kibinadamu. Achana na hayo, alafu tega Mungu sikio, usikie kile ambacho anakuambia kufanya, na wewe ufanye kile kile ambacho unaongozwa na Roho Mtakatifu. Basi Bwana tujalie kuelewa zaidi. Mimi sijui maneno yangu hayawezi yakakufanya uelewe sana, lakini ninaamini Roho Mtakatifu anaweza kukufunulia zaidi haya ambayo ninaongea hapa. Na hiki ndicho ninakutakia ndugu yangu kwa siku ya leo. Basi ubarikiwe, tuonane tena kwa wakati mwingine kwa majaliwa ya Bwana.